Kwanza labda niseme taifa hili hatukumjua Samia Suluhu Hassan kabla ya Bunge la Katiba Mpya. Kupitia bunge lile, taifa lilikutana na mwanamama mwenye kipaji kilichokuwa kimefichwa kule Kizimkazi. Ndiyo alikuwa waziri humo kwenye muungano, sijui kwenye huko serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini hatukumjua. Kipawa chake zaidi tulikuja kukiona wakati wa Bunge la Katiba. Na Bunge la Katiba manake ni nini? Lilikuwa ni bunge lililokaa kutufanyia mageuzi makubwa ya mfumo wa utawala wa taifa letu. Kwa hiyo hapa tunazungumzia Mheshimiwa Rais ambaye aliongoza jopo la wabunge, yeye pamoja na marehemu Sitta, mijadala mipana mizito ya usiku na mchana, tukalichambua taifa letu kihistoria, hapa tuliko na tunakotaka kwenda. Kwa njia hiyo tukamfahamu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan ni alama ya mageuzi katika taifa letu. Sasa na alipokuja na 4R, bahati nzuri moja ikaja na R ya reforms. Ninatamani mama apige flashback, arudi atazame kilichomjenga. Alijengwa na mageuzi na haja, kiu, njaa ya mageuzi katika taifa letu, mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kijamii, unaona ndiyo yaliyomjenga. Kwa hiyo natamani hii ajenda angeichukua akaioni, kwa vile aliianzisha yeye, akaioni, kuliko sasa naona imechukuliwa na hawa wapinzani wake wa Chadema, wanasema no reforms no election. Na wanaelekea kujieleza vizuri, kueleweka. Ndo maana juzi hapa nikiwa safarini kutoka Ujerumani nikasema tuwe macho kama taifa, ajenda ya mageuzi tusiache ikamilikiwa na chama fulani au na kundi fulani. Ni ajenda yetu wote. Wanaojisahaurisha wakafikiri ni ajenda ya Chadema hawalitendei haki taifa letu. Hii ni ajenda yetu, ilitokea toka awamu zilizopita ikaja kumanifesti katika awamu ya 4 mpaka tukaunda Bunge la Katiba lililomleta Samia Suluhu Hassan kufahamika kwa Watanzania. Kwa hiyo no reforms no election, yes, ni kipande kidogo kimechukuliwa na hawa watu wa Chadema, lakini hii ilikuwa ni ajenda ya Samia na natamani aiendeleze mpaka ikamilishe. Asikubali kisingizio chochote. Nimemsikia mtani wangu Wasira anasema muda hautoshi. Muda hautoshi kutoka wapi bwana? Nimewasikia watu wengine wanafikiri kuzuia mageuzi wanawakomoa watu fulani, wanajidanganya. Taifa hili linahitaji mageuzi, linahitaji mageuzi katika nyanja zote. Ningepata muda ningeweza kuelezea karibu kila uwanja kuonyesha kwamba kuna haja ya mageuzi katika taifa letu. Sasa ukija katika hii habari ya no reform no election, najua hao walioianzisha wana tafsiri yao, wanasema sio kwamba wao watasusia uchaguzi, bali uchaguzi utafanyika. It's up to them. I don't like to deal with that. Mimi nina maana nyingine. No reforms no election kwangu mimi maana yake ni kwamba kwa hali ya mfumo wetu wa kidemokrasia, kama haujafanyiwa mageuzi, ni kama hakuna uchaguzi. Yaani siku ya uchaguzi itatangazwa, lakini matokeo ya uchaguzi tunayajua,
Najua kutokea wapi kwa sababu hayajafanyika na hayajatangazwa.
yanajulikana. Yaani kwa mfumo uliopo, kama hakuna mageuzi, tunawajua madiwani wetu, tunawajua wabunge wetu, tunamjua mheshimiwa rais wetu atakayechaguliwa. Everything is known. Kwa hiyo ni it's a wastage of time kwenda kupiga kura, kwa sababu matokeo tunayafahamu chini ya mfumo huu kama hautafanyiwa marekebisho. Sasa hao ambao wamejipa jukumu hilo jingine, it's up to them. Ila mimi nasema bila marekebisho, bila mageuzi katika mfumo wetu wa sasa wa uchaguzi, Ni kama hakuna uchaguzi. Mtakuwa na siku ya uchaguzi, maboksi mtakimbia nayo, watu tutapumzika siku hiyo, tutalala nyumbani, lakini huo sio uchaguzi. Hata wao wenyewe waliwahi kusema. Ndicho kilichotokea mwaka 2020, ndicho kimetokea mwaka jana 2014 katika uchaguzi wa serikali za nini? 24 katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa hatuna sababu ya kuendelea kuwadanganya watu. Ni kwamba tunahitaji kufanyia mageuzi, reforms, mfumo wetu wa uchaguzi ambao utaleta uwanja sawa kwa wote. Chama cha Mapinduzi napenda kuwapongeza kitu kimoja.